Ni kazi sana kufika huku kwa sababu lazima upande mtumbwi na takribani muda wa dakika 25 mpaka 30 kufika kwenye hii tarafa ambayo tumeianza kwenye ziara yetu hii, tarafa ya Nyaishozi. Na hapa tumeanza kwenye kata ya Rugu kama ambavyo umeniambia. Tumefika kwenye kuiona hii shule ya msingi ya Kigasha ambayo ni shule mpya kabisa. Yamefanyika mambo makubwa mawili. Moja, imefanywa nguvu ya wananchi. Mimi nawapongeza sana kwa kweli wananchi wa huku kwa namna ambavyo wameweza kufanya jambo hili kubwa. Lakini jambo la pili, na kushukuru sana wewe katibu wa mbunge kwa namna ambavyo umekuwa karibu na wananchi, karibu na maendeleo ya wananchi, lakini kupitia ofisi yako wewe, ofisi ya mbunge ambao wewe ndo unasimama, kwa sababu mbunge wetu kama tunavyofahamu yeye ni waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Innocent Bashungwa, na hili ndo jimbo lake la Karagwe. Anafanya kazi kubwa sana kwenye kuimarisha miundombinu ya barabara, ujenzi wa madarasa, lakini vile vile sekta ya afya anafanya mambo makubwa, sekta ya kilimo na maeneo mengine mengine. Ofisi ya mbunge imetoa mabati hapa kwa ajili ya kuwezeka kwenda sambamba na nguvu za wananchi. Sasa na sisi kama kampuni ya Wazo Huru Media ambayo iko Dodoma, kwa kweli tunalazimika kuona wivu kwa namna ambavyo Mheshimiwa mbunge anaunga mkono juhudi za wananchi, na sisi sasa tunamuunga mkono Mheshimiwa mbunge kwa kuchangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya madawati. Tutachangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya madawati. Tutamwomba mwalimu hapa atamfikishia mwalimu mkuu taarifa hii, na watatupa tu namna ya kutuma, kama ni akaunti ni nini, tutatuma kwa ajili ya kutengeneza madawati ili walau wanafunzi waweze kuwa katika hali nzuri. Na kwa kweli mbunge wa Karagwe, yani basi kwa sababu ni demokrasia, lakini kama ingekuwa inawezekana Mheshimiwa Innocent Bashungwa angepita bila kupingwa 2025. Mungu awabariki sana na niwatakie kila laheri.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Ujenzi na mbunge wa jimbo hili la Karagwe MNEC, napenda kutoa shukrani kwa timu hii unayoiongoza Mr. Mathias kwa kuja huku kwenye maeneo yetu ya mkoa wa Kagera kupitia miundombinu iliyotekelezwa kwa serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa miradi mingi ya maendeleo ambayo imetekelezwa kwa mkoa wetu wa Kagera na leo hii hususan kwa wilaya hii ya Karagwe. Niwapongeze, leo ni siku ya tatu tokea mmefika hapa Karagwe, mmefanya shughuli nyingi kubwa, mmetembelea miradi mingi, elimu, afya, maji, barabara na mpaka TASAF mmetembelea, mmewaona. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa hiki mnachokifanya, lakini leo kwa kweli ndio maana wanasema waajirini vijana waoneshe uwezo wao. Vijana wakiaminiwa wanaaminika, ninyi ni mfano. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa sababu tumeweza leo kuvuka kwenye kutumia mitumbwi. Ni sehemu ambayo ni hatarishi, lakini mmejitoa, mmekuja mpaka huku kwenye shule hii ya msingi Kigasha. Kimsingi shule hii ni shule mpya kama unavyosikia hapa, tupata milioni 40 imejenga vyumba viwili vya madarasa, kuongeza jitihada za wananchi ambao wamejitoa kujenga vyumba hivi 6 vya madarasa. Kwa hiyo tunawashukuru sana ninyi kuja kuona haya ambayo serikali inayafanya. Kwa kweli serikali ya awamu ya sita inafanya mambo makubwa, na si kwa maneno, asilimia kubwa ni vitendo. Kwa hiyo tunayashuhudia, tunayaona. Kwa hiyo tunawashukuru, na kubwa zaidi tunawashukuru ninyi kwa jinsi ambavyo kwa niaba ya wenzio ulioambatana nao umeweza kutoa kupitia Wazo Huru Media, umetoa shilingi milioni 1 kutuchangia kuwasaidia watoto hapa. Kuna maeneo mengine madawati bado si toshelezi. Kwa hiyo tunashukuru mmetuongezea nguvu. Kwa na sisi kama ofisi ya mbunge tutamfikishia mheshimiwa mbunge, tutaongeza milioni 3. Milioni 1 hiyo basi itakuwa milioni 4 ili tuweze kutengeneza madawati, waweze kupata madawati wasome vizuri. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana, karibuni sana.